Movie inaanza kumwonyesha mwanamke mmoja anayeitwa Anna akiwa na glasi ya pombe kabla ya kulala. Hata hivyo, alipoinua kichwa, alishuhudia mtu akimkaba na kutaka kumuua jirani yake. Na alipoangalia kwa umakini, akagundua kuwa jirani yake alikuwa akiuliwa. Basi hapo akachukua simu yake na kuwapigia polisi. Akaamua kutoka nje akamsaidie. Bahati mbaya, mvua ilikuwa ikinyesha sana. Wakati anakimbia, miguu ya Anna ikaishiwa nguvu, na hapo ndipo Anna akaanguka chini. Na alipofika chini na kufunga macho yake, ghafla akaona picha za maisha yake ya zamani zikaanza kumwingilia kichwani kwake. Kipindi hicho akiwa na familia yake nzuri sana. Alikuwa na mume bora sana na pia alikuwa na mtoto wa kike mzuri sana. Siku moja, shule iliwaambia wazazi wawachukue watoto wao waende nao kazini kwao ili wakajifunze mazingira ya kazi. Siku hiyo mume wa Anna, Deogras, akamchukua mtoto wake Elizabeth ili aende naye kazini. Lakini kabla ya kuondoka, mvua ilikuwa ikinyesha. Anna akatoka na mwamvuli na kumkabidhi mwanaye. Na Anna hakujua kama huo ndio ulikuwa mwisho wa kuonana na mwanaye. Deogras alikuwa ni daktari wa magonjwa ya akili. Alijikita zaidi na watu waliokuwa wakifanya mauaji makubwa na alifanya kazi na FBI. Siku ile alimchukua binti yake na kwenda naye jela, ambako alikuwa anaenda kuzungumza na muuaji mmoja. Huyo jamaa aliua watu 30 kwa wakati mmoja. Kabla hajaanza kuongea na jamaa huyo, mkuu wa gereza akaja, anamwambia Deo kuwa kuna dharura, atoke nje mara moja. Anapotoka nje, kwa bahati mbaya, yule mkuu wa gereza anafunga mlango na kuubana kabisa, na wote wanasahau kuwa walimwacha mtoto, yani Elizabeth, mle ndani pamoja na yule jamaa aliyekuwa maarufu kwa jina la muuaji Mike. Jamaa linatumia muda huo kumuua Eliza, na hapo anafanya idadi ya watu waliowaua kuwa 31. Kifo cha mtoto wao kiliondoa mapenzi kabisa ya Anna kwa mumewe, na kwa sababu hizo wawili hao wakaamua kuachana. Miaka mingi sana ilipita, lakini jambo lile bado lilikuwa likimchanganya Anna, na kwa sababu ile Anna akaanza kuogopa mvua, kwani siku mtoto wake anafariki mvua ilikuwa ikinyesha sana. Anna hakuweza kukubaliana na matokeo, ikamfanya awe mlevi sana. Alikunywa waini kila wakati, jambo ambalo linamfanya kila wakati asikie sauti za ajabu, na wakati mwingine alihisi kumuona mwanaye akicheza ndani ya nyumba yake. Jambo hilo likamfanya watu wote pale mtaani kwao wamtenge na wawe mbali naye, isipokuwa mtu mmoja tu aitwaye Buell, ambaye alikuwa ni fundi. Alikuwa akitengeneza mailboxes ambazo zilikuwa zimeharibika. Tangu ameachana na mumewe, Anna hajawahi kuwa na mwanaume mwingine. Lakini siku moja Bwana Neo Coleman alihamia mtaani kwao na nyumba zao zilitazamana. Anna akamtamani sana jamaa yule. Neo alifiwa na mkewe na alikuwa na mtoto wa kike aliyeitwa Emma. Anna aliona njia pekee ya kuwa karibu na Neo ni yeye kuwa na urafiki na Emma, yaani mtoto wa Neo. Lakini siku hiyo anashangaa sana kuona jamaa kumbe alikuwa na mpenzi aliyejulikana kwa jina la Lisa, na Lisa alikuwa ni mhudumu wa ndege. Anna anaona aibu sana, maana alianza kujilengesha na kujitegesha tegesha kwa Neil. Baadaye akaamua awe mbali sana na Neil, lakini pia hakuacha kuwafuatilia Neil na mwanaye. Siku moja Anna akiwa anakunywa pombe, anamwona Lisa akihangaika kama ananyongwa vile, lakini yeye hakuwa na msaada, kwani alianguka kwa sababu ya uoga wa mvua. Lakini baadaye kuna mtu alimbeba. Anna anashangaa akiamkia kwenye kochi akiwa ameloa, na polisi aliyowapigia simu wamefika na wanamuhoji Bwana Neil. Lakini pia polisi hawakupata mwili wa mtu aliyefariki, na Neil anawaambia polisi kuwa mpenzi wake ni mhudumu wa ndege na sasa amesafiri. Polisi wakaenda moja kwa moja kumhoji Anna. Walipoingia ndani wakaona chupa kubwa ya wine na dawa zikiwa mezani, basi wakajua kuwa Anna hakuwa sawa. Polisi wakaondoka. Siku iliyofuata Anna akaenda kuongea na Neil, na jamaa akamwambia Anna kuwa mpenzi wake yupo hai, na Neil akamwonyesha Anna message ambazo yeye na Lisa walichati asubuhi hiyo. Baada ya Anna kuona vithibitisho hivyo akaondoka, lakini bado hakukubaliana na ukweli ule. Siku moja Neil na mwanaye wanaondoka kuelekea supermarket. Basi Anna anavunja mlango na kuingia ndani. Aliposogea karibu na dirisha anakuta hereni ya Lisa, akaichukua na kuificha. Alipoinuka kuanza kuangalia picha, anakamatwa na Neil na mwanaye wanamfukuza. Lakini baadaye Anna na rafiki yake wanakutana. Rafiki yake anaitwa Sloane, anamhadithia kila kitu kilichotokea, anamuomba amsaidie kufanya uchunguzi wa jambo lile, lakini rafiki yake Anna anakataa, anamwambia wewe umechanganyikiwa Anna, tuliza kichwa chako. Lakini Anna akawaza kwa mambo yanayokuwa yanamtokea kila siku, mara anasikia sauti, mara anamuona mwanaye, labda ni kweli.
Hata hilo alikuwa amechanganyikiwa tu. Akaamua kuacha kufanya uchunguzi ule, akajiunga na kikundi kimoja cha kusaidiana cha watu wenye matatizo kama yake. Ana akapanga aende safarini ili akapoteze mawazo huko. Siku hiyo alipofika airport, anaambiwa wiki hiyo yote hakuna ndege za kwenda Seattle. Jambo hilo likamfanya akumbuke kuwa Neil alisema mpenzi wake amesafiri kwenda Seattle, lakini kumbe hakukuwa na ndege wiki nzima. Maana yake kuwa Lisa alikuwa ni likizo. Baada ya kupata taarifa hizo, Ana anajua kuwa Neil amemuua mpenzi wake. Ana anaenda tena polisi na kuwapa taarifa hiyo, na anatoa ile hereni na kuwakabidhi askari, lakini yule polisi anasema hawana uchunguzi wa kutosha kuhusiana na jambo hilo. Ana baada ya kukataliwa polisi, anaamua kuondoka. Alipofika nje kwenye gari yake, anakuta imeandikwa "Stop or you are next", maana yake acha au wewe unafuata. Lakini Ana hakuacha kupeleleza. Akiwa nyumbani kwake, mtoto wa Neil anakuja na kugonga akiuza cookies. Ana ananunua cookies na kumpa hela nyingi ili amrubuni. Anamuuliza, usiku wa juzi ulisikia chochote kati ya baba yako na Lisa? Emma hakusema mambo mengi, akamwambia kila siku baba na Lisa wanagombana sana. Jambo hilo likamfanya Ana apate mashaka zaidi. Siku inayofuata Ana anaamua kuanza kumkagua Neil mtandaoni. Ana anapata kitu cha ajabu. Anajua kuwa Neil alikuwa ni mshukiwa wa kwanza wa mauaji ya mkewe, lakini baadaye aliachiwa kwa sababu hakukuwa na ushahidi wa kutosha. Ana anaanza kutengeneza picha ya kilichotokea. Anawaza Neil na mkewe walienda kuvua samaki na jamaa akaanza kumlalamikia mkewe bila sababu yoyote, na pale tu mtoto wao alipoangalia pembeni, jamaa akamsukuma mkewe kuingia majini. Ana anaendelea kuwaza, jamaa akaenjoy pale mkewe akifa kwa maji. Lakini hayo yalikuwa ni mawazo tu ya Ana. Lakini Ana anagundua pia siku kadhaa baadaye, baada ya kifo cha mke wa Neil, pia mwalimu wa Emma, yani mtoto wa Neil, naye anafariki. Siku hiyo darasa la Emma walienda kwenye school trip. Mara ghafla mwalimu wao akaanguka kutoka kwenye kibanda kirefu cha mlinzi, lakini grupu picha zote za shule zinamuonesha Neil ni mzazi pekee alienda kwenye trip hiyo ya wanafunzi. Ana anawaza tena jambo lile litokeaje. Anawaza Neil na mwalimu walikuwa ni wapenzi, na jamaa akataka kula mzigo wakiwa kwenye kibanda hicho cha mlinzi, lakini ticha akagoma. Neil akamuinua yule ticha na kumlusha kutoka kwenye kibanda hicho. Kwa hayo yote, Ana alijiridhisha kuwa jamaa ndiye aliyekuwa muuaji wa Lisa. Usiku ule ule Lisa akamwona jamaa akiwa anabeba mabegi mazito na kuyaingiza kwenye gari. Oho, Lisa akajua kuwa jamaa ndo anaenda kutupa mwili wa Lisa. Akaingia kwenye gari yake na kuanza kumfuata. Walipofika sehemu, jamaa akasimamisha gari, akatoka na mfuko na kwenda kutupa kwenye dustbin. Ana akatoka haraka kwenye gari yake, lakini ghafla Neil anamuona Ana. Wawili hao wanaanza kubishana. Neil ana mind kinoma, lakini Ana anamwambia wewe ni muuaji. Neil anaamua kumuonyesha ni nini alibeba kwenye begi lake. Ile anafungua tu, Ana anakutana na mdori mkubwa, yani puppet. Anamwambia kuwa kila wiki yeye amekuwa akifanya show ya puppet kwenye baa mbalimbali mjini hapo. Ana akaona aibu sana kwa vitendo vyake, akamwomba msamaha na kuondoka. Na hapo ndipo Ana alipojua kuwa pombe zinamchanganya sana. Basi akaamua kumwaga pombe zake zote, na pia akaanza kujifunza uchoraji ili aanze kumsahau mwanaye na akili yake iwe sawa. Siku nyingi sana zikapita, akaanza kuwa poa kabisa. Lakini siku moja usiku kwenye pori la jirani tu, mbwa mmoja wa mtaani akagundua mwili wa Lisa, na jambo lile likaushangaza sana mtaa wao. Na usiku ule polisi walienda kumkamata Ana kwa sababu polisi waligundua kuwa Lisa alifariki kwa kuchomwa na brashi ya kucholea, na brashi hiyo ilikuwa ni brashi ya Ana. Polisi walisema, Ana, umeamua kumuua mpenzi wa Neil kwa sababu wa wivu wa mapenzi, maana tumekuta picha hii hapa ulioichora ukisema wewe na Neil ni familia. Siku iliyofuata rafiki yake Ana akaenda kumsaidia, akamtoa polisi. Lakini usiku ule Ana akaanza kuzisikia zile sauti tena nyumbani mwake. Ghafla akaona damu ikimiminika kutoka darini, akachanganyikiwa sana, akatoa simu na kumpigia mume wake waliyeachana, yaani Douglas. Ana akamwambia kuhusu ile damu inayotoka darini kwake, lakini Deo hata kama wameachana, akaamua kumtuliza Ana, akamwambia acha uoga, hebu nenda huko juu kaangalie kuna nini. Ana akasema nahisi mimi kweli nimefanya mauaji, maana hii damu inatoka juu ya dari, labda nilipokuwa nimechanganyikiwa nilimuua Lisa. Deo akasisitiza kuwa Ana, acha uoga, nenda kaangalie. Ana aliogopa sana, lakini akakaza moyo na kwenda kuangalia. Alipofika darini akakuta kumbe ni kopo la rangi nyekundu limeanguka na rangi imemwagika. Lakini pia alishangaa sana kuona kuwa kumbe kule dalini kwake kuna mtu alikuwa akiishi huko, na aliyekuwa akiishi kule Alikuwa ni Buell, yaani ni yule fundi wa mailboxes. Ana anampigia tena Douglas na kumwambia kilichotokea. Deo anasema, mimi ndiye niliyemtibu huyo jamaa na huyo jamaa aliua familia yake yote. Walivyomleta kwangu nikamsaidia, baada ya mwaka mmoja akatoka hospitalini. Wakati wanaendelea kuongea, Ana akaangalia nje, akamuona Buell akiwa ameshika nyundo na taratibu anaelekea nyumba ya Neil. Ana akaogopa sana, maana alijua jamaa angeenda kumuua Neil pamoja na Emma. Akakata simu na kwenda haraka kwenda kuwasaidia, lakini kwa sababu ya uoga wake wa mvua akajikuta ameanguka chini tena. Picha zikamjia tena kichwani kwake akiwa kwenye chumba cha jela, akimuona Mike muuaji anavyomuua mtoto wake, na kuona picha ile, Ana akapata nguvu sana, akajiburuta hadi mlangoni. Baada ya kuingia tu mlangoni, akashangaa sana baada ya kumuona Buell amelala chini akivuja damu nyingi sana. Buell akasema, mimi nilikuja kurudisha nyundo tu, na hapo hapo Buell akakata roho. Ana akajisikia huzuni sana, alimwazia mabaya Buell, kumbe yeye ndiye alienda kufa mle ndani. Mara akasikia sauti ya Neil na Emma wakibishana sebuleni. Ana akakimbia kuelekea sebuleni, maana alijua kuwa Neil anakwenda kumuua mtoto wake Emma. Alipofika sebuleni alishangaa kuona Neil amelala kwenye kochi amefariki, na hapo ndipo alipojua kuwa muuaji hakuwa Neil wala Buell, bali alikuwa ni Emma, mtoto mdogo. Na Emma alikuwa ameshika kisu chenye damu nyingi, na yeye akiwa na damu nyingi kwenye nguo zake. Emma akasema, watu huwa wanadharau sana watoto, na mimi sasa nimewaonyesha kuwa watoto wana nguvu. Ana akauliza, kwa nini ulimuua Lisa? Emma akaamua kumhadithia. Kabla ya Lisa kuondoka kwenda airport, basi Emma alimuomba amnunulie chocolate, lakini Lisa alikataa na kumwambia chocolate sio nzuri kwa afya yako. Emma akamkasirikia Lisa, akaamua kuchukua kisu na kumchoma shingoni. Ana akauliza, baba yako alikuwa ndani, kwa nini hakusikia? Emma akasema, baba alikuwa juu gorofani, alikuwa akifanya mazoezi yake na puppet, na bomba la maji lilikuwa limefunguliwa, asingeweza kusikia. Emma akaendelea kusema, nimemuua baba yangu kwa sababu alinilazimisha niangalie show za TV nisizozipenda. Ana akamwambia Emma, wewe sio mtu kabisa, ni mnyama. Emma akasema, mimi sio mnyama, bali mama yangu ndiyo aliyekuwa mnyama na yeye ndiye aliyenifundisha unyama huu. Akaendelea kusema, mama yake alipata mimba na yeye hakutaka mama yake azae mtoto mwingine, maana mama yake angempenda mtoto huyo zaidi, basi akaamua kumuua. Emma anaendelea kusema, alitumia muda mwingi sana kukata nguzo za daraja lao la boti, na siku ilipofika mama yake aliposimama pale, daraja hilo likaanguka moja kwa moja na mama yake akaingia majini na kufa. Emma akamwambia Ana, sasa nakuua wewe na kesi zote zitakuwa juu yako. Nitawaambia polisi kuwa umeua baba yangu na Buell, na mimi nimeamua kukuua wewe kwa sababu ulitaka uniue mimi, na kila mtu atanielewa mimi kwa sababu watu wote wanajua kuwa wewe umechanganyikiwa na ni mlevi kupindukia. Na hapo akamwambia pia, mimi ndio niliiba ile blashi yako siku ile nimekuja kukuuzia cookies, nikachukua blashi yako na nikakuwekea ili polisi wakija wajue ndiye uliyemuua Lisa. Ana anashangaa kwa sababu mambo yale hayakuwezekana kufanywa na mtoto mdogo kiasi kile. Lakini pia Emma anasema, nilimuua pia mwalimu wangu kwa sababu aliniita mimi mjinga. Tulipoenda kwenye tripu nikamsukuma afe. Emma alivyomaliza kuongea maneno yale akamchoma Ana na kisu tumboni. Ana na Emma wakaanza kugombana. Dogo akakimbilia bastola ya baba yake na kumpiga Ana begani. Wawili hao wanagombana sana, lakini Dogo anachukua sahani nzito na kumpiga nayo Ana kichwani. Ana anazimia. Muda huo Douglas anafika nyumbani kwa Ana. Alikuja haraka sana kwa sababu Ana alikuwa hapatikani tena. Emma anachukua simu na kuwapigia polisi. Anawaambia kuwa ameamua kumuua jirani yao ambaye amemuua baba yake na Buell. Mara Emma akamwona Ana akiinuka. Alipoona vile akakata simu kwa haraka na kuchukua kisu ili ammalizie Ana. Kwa bahati nzuri Ana akaokota kipande cha sahani iliyovunjika akamchoma Emma kifuani na kumuua. Na muda huo Deo anaingia, anamuona Emma akimchoma binti huyo ili kuokoa maisha yake. Siku iliyofuata Ana hakuwa na kesi yoyote baada ya Deo kutoa ushahidi. Basi baada ya siku kadhaa Ana anaamua kwenda zake New York. Anakaa pamoja na mwanamke mmoja asiyemfahamu, lakini baada ya muda kwenda anamkuta yule mwanamke amefariki chooni, yaani ndani ya choo cha ndege. Ana anawaita wahudumu na kuambia kilichotokea, lakini wahudumu wanasema ile siti hakukuwa na mtu aliyekaa pale wala hakuna maiti yoyote chooni. Na movie yetu inaishia hapo ikituachia maswali mengi sana. Je, yale yalikuwa ni mauaji mengine ama Ana alikuwa amechanganyikiwa tena? Tafadhali subscribe kuona movie zingine kama hizi.